Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Tupo katika kijiji hiki cha Waida na ni kata ya Mondo mkoani Dodoma, na hapa leo inafanyika hadhara kubwa ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunao viongozi wa eneo hili, kijiji hiki cha Waida, watajitambulisha na wataeleza nini hasa wanalipi la kuambia Waislamu na wana jambo gani la kuwakaribisha Waislamu wote kuhudhuria katika maulidi ya leo inayofanyika hapa katika kijiji hiki cha Waida. Shekhe, kwanza karibu sana, tuanze na utambulisho inshallah. Una lipi ya kuambia Waislamu katika siku ya leo? Mahafali mmeandaaje? Vipi makari Qur'ani watakuwepo ama ni mashehe wangapi ambao wanaweza kuhudhuria wakubwa katika eneo hili inshallah? Karibu sana shekhe.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mimi kwa jina naitwa Twalib Hussein Teni, ni mwenyeji wa kijiji hiki. Sisi tumekusanyika sehemu hii ni kwa ajili moja ya hauli ya shehe wetu anaitwa Sheikh Maulidi Isare, ambaye ndo kiongozi wetu ambaye ametuanzisha kusoma tukiwa watoto, tukaipenda dini mpaka leo tukiwa watu wazima. Ni shehe ambaye aliwapenda wanafunzi wake sana, tunamuongelea kwa uzuri sana, ndio aliyotuongoza akatufikisha sehemu hii. Huyu tunamtaja kwamba ndio kiongozi ambaye kila aliyopita hapa akaenda mjini akaenda kutafuta elimu, ndio aliyewezesha kumpendezesha kupenda elimu na kupenda swala na kupenda kila kitu. Ni shehe ambaye alikuwa na mahaba na sisi, na sisi leo tumeamua kumkumbuka kwa siku ya leo. Sheikh Maulidi Isare tunamuongelea kwa wema mwingi sana. Ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi wa watu, mtu ambaye alikuwa ni rafiki wa watu, alikuwa ni kipenzi cha watu, ni mtu mzuri. Mungu amsamee sehemu alipo. Ndio maana tumefanya hauli hii kumkumbuka, na tumeipanga ni kila mwaka tunaifanya hauli hii kwa ajili ya kumkumbuka shehe wetu Sheikh Maulidi Isare. Mimi kwa haya machache, na wenzangu wataelezea jinsi alivyokuwa shehe wetu inshallah.
Naam shekhe, labda katika hauli hii tunataraji kuwa na makari Qur'ani kutoka sehemu mbalimbali, na watusaidie inshallah.
Naam.
Tambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustaz Hassan Mkuyu, imamu wa masjida aliyokuwa akiongoza shehe wetu almarhum Maulidi Ali Isare. Inshallah tunatarajia kuwa na makari wal Qur'ani wa kimataifa wakiwemo wakina Anko Idi, wakina Twiga, inshallah na wengineo ambao tuko nao humu, wakiwemo wanafunzi wake wale ambao alioandaa yeye mwenyewe na kuweza kuwaweka katika mwelekeo wa kuweza kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kujiweka tayari na wao kufuata nyayo zake alizokuwa nao shehe akiziendeleza katika kudumu hili la dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo makari ni wengi ambao tunatarajia, tunaomba Waislamu kutoka sehemu mbalimbali ambao wataungana na sisi katika jambo hili, Mwenyezi Mungu awafikishe salama na jambo letu hili lizidi kuinoga kwa kila mwaka. Tumeazimia litakuwa linafanyika ndani ya kila mwaka insha Allah.
Shekhe, tunakushukuru sana na asante sana. Bana shekhe, ujitambulishe na una lipi la hasa la kuambia Waislamu muda huu wanayokutizama na una neno gani la ukaribisho kwa wao inshallah. Karibu sana shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahim Hassan Ramadhani, ni mzaliwa wa kijiji hiki, lakini ni moja ya wanafunzi ambao waliweza kupita madrasa hii wakilelewa na Shehe Maulid bin Isare. Kwa sasa niko Dar es Salaam, lakini niwakumbushe tu wale wenzangu wote ambao waliweza wakasoma kwa walimu wao, sio hapa tu, huko waliposoma, walipoanzishwa, basi waweze kumkumbuka, kwa sababu mwalimu ni sawasawa na mzazi na ni zaidi ya mzazi. Kwa hiyo kumkumbuka mwalimu wako ukamwombea dua ni moja ya jambo jema na ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ni waombe Waislamu wale ambao wana ufahamu wa dini, basi wakumbuke wale ambao wamewapa ule ufahamu wa dini. Lakini pia katika hadhara hii ni hadhara ambayo tumeazimia kuwa kila mwaka. Kwa hiyo pia hata wale wanafunzi wenzangu, basi Mwenyezi Mungu awape nguvu na moyo, na wale ambao bado wako mbali na jambo hili Mwenyezi Mungu awazindue na waweze kulifahamu jambo hili na tukashirikiana nao. Mwisho tu niseme na wakaribisha Waislamu wote duniani kokote ambao watatuona, basi nao washirikiane nasi katika kuadhimisha kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo kubwa ni kumwombea dua shekhe wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe bwana, kwa kumalizia utajitambulisha bwana, unaitwa nani na lipi hasa la kuambia Uislamu pamoja na mufti wetu wa Tanzania kwa juhudi ambazo kwamba anaweza kuzifanya katika nchi hii inshallah. Karibu sana Shekhe.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali ibn Hamisi, ni mzaliwa wa Waida, na sitokuwa mbali na wenzangu walichokisema kwamba ule mshikamano, usia tuliopewa na shehe wetu tangu amekabidhiwa madrasa hii na maalimu wake Sheikh Umar Saidi tangu mwaka 1977 mpaka juzi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua duniani. Alikuwa na usia akisema kwamba wanafunzi wangu, shikamaneni, kuweni kitu kimoja, na hapo muwe na irabu nafsi zenu, msio na irabu ya kutengeneza maneno. Haya ni maneno alikuwa akituhusia shehe kwamba sisi tuna irabu za kuribu nafsi zetu, kwamba tuzitakase nafsi zetu kabla ya kuyaribu maneno, kwamba tukatengeneza maneno faswa lakini nafsi zikawa chafu. Alituhusia tuwe ni kitu kimoja, tushikamane kwa mapenzi na huruma. Unapomwona mwenzako amefanya kosa, basi umrekebishe kwa hekima, usiwe na maneno machafu. Mimi baada ya kuyasema hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyopata kuwasikia mashekhe wakieleza namna historia ya chuo hiki tangu kilipoanza, na shekhe amefanya kazi kubwa hasa ya kufundisha wa vijana mpaka hivi leo wamekaa ada kabisa ya kuweza kumwombea dua, kuweka hauli kama hii ambayo kwamba inakuwa ni taswira nzuri katika jamii inshallah. Hivyo tunaye hapa mwalimu wetu atajitambulisha na ataeleza nini hasa la kutuhusia katika siku ya leo na kitu gani shekhe alikuweza kukuhimiza inshallah. Karibu sana shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwa jina naitwa Mwindi Hasani Mkuyu. Mimi nilikuwa karibu sana na ustazi wangu nikiwa kama msaidizi wake hapa darasani. Inshallah tulikuwa tunafanya mambo kwa kila aina, mambo mbalimbali ya kusaidia jamii, kufundisha Qur'ani, na nilikuwa ananitumaini sana katika kazi zake ambazo zinazohusiana hapa darasani pamoja na za nje kwa ajili ya kusaidiana mambo ya Kiislamu. Na mpaka anapoondoka katika dunia hii tulikuwa naye katika usimamizi wa darasa hili, na alipoondoka katika dunia hii inshallah tulikuwa bado tunalo hili darasa mpaka sasa hivi ndio tunaloliendeleza, na mpaka sasa hivi elimu inapatikana kwa kutokana na yeye jinsi alivyotuachia usia. Na sasa hivi tuko katika hafali hii ya kukumbuka siku ile ambaye aliyoifia, na leo hii ni kumbukumbu yake muhimu sana kwa wale ambao walikuwa wanazingatia umuhimu wake wa shehe wetu, jinsi alivyokuwa anahimiza Waislamu kuhimiza mambo ya dini na kuamrisha mambo mbalimbali, kukataza na haramu na kuelekeza mambo ya halali. Inshallah kwa kufikia hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, tukiripoti hapa katika kijiji hiki cha Waida, kata ya Mondo, ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.